Itaweka 250 million. Na mimi nataka nimshukuru county government kupitia kwa huyu mama kwamba tayari wameweka 180 million. Na mimi niliwaahidi ya kwamba serikali ya kitaifa tutaweka 250 million kwa hiyo County Aggregation and Industrial Park. Sababu gani tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunataka nyinyi kama wakulima wa nyanya, wakulima wa avocado, wa kahawa, ya chai na ile mimea ingine yote ikiwemo mandizi, tunataka tuifanyie value addition hapa nyumbani. Ikitoka hapa moja kwa moja mpaka kwa supermarket. Hatutaki kuuza tena mazao yetu bila ya value addition, kwa sababu tukiweka value addition tutawaletea common user facilities ambayo itawasaidia kwa packaging, ambayo itawasaidia kwa sorting. Tutaweka pia pale cold rooms ili mazao yenu isiharibike. Nyinyi mnajua nyanya ikikaa siku mbili tatu inapoteza sura, inaanza kuharibika, inaoza. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumekubaliana hapa tutakuwa na cold room kubwa. Nyanya yenu inaweza kukaa miezi 2, miezi 3 bila kuharibika wakati tunapanga mambo yenu ya soko. Neguo, mnanielewa jameni? Nyinyi mumeenda hapa mkaona ile kazi imeanza hapa. Nimeambiwa hiyo kazi ilicheleweshwa kwa sababu ya mambo ya maji, ati kuna dike inalete mafuriko hapo. Na leo nimeinstruct waziri ambaye anahusikana mambo ya maji tujenge dike kubwa pale, na tumekubaliana na governor ya kwamba hiyo dike tutahakikisha county government will make a small contribution, we will make the bigger contribution. Tutoe hiyo dike, tuondoe maji, ndio tuendelee kujenga county aggregation na export processing zone yetu hapa Sagana. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi leo nimefika hapa na tayari tuko na waziri mpya ambaye atasimamia mambo ya hiyo biashara, mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing. Yuko hapa Bwana Mvurya, na nitamwambia atuambie vile hiyo kazi itasonga mbele in a few minutes. Huyu muungwana huyu, si ndio? Ngojea kidogo waziri, nitakupatia nafasi. Vile vile mimi nimekuja hapa, nyinyi mnajua ya kwamba tumekuwa na mambo ya samaki hapa kwenu, na hii Sagana inajulikana sana kwa sababu ya mambo ya fingerlings. Nyinyi ndio mna supply sehemu kubwa ya Kenya na ile fingerlings ya mambo ya samaki Kenya mzima, lakini haijapatikana mpango mzuri. Leo mimi nimefika hapa kuwaambia hivi, serikali ya Kenya sasa tutapanga na Africa Development Bank tuwapatie pesa ya kutosha. Ile fingerlings mnazalisha hapa milioni 1, tunataka kufikia mwaka ujao, na nimemwambia waziri wetu mpya Ali Hassan Joho yuko hapa, nimemwambia huyo muungwana, nimemwambia sasa alalie hapa mpaka hiyo mradi iwe sawa sawa. Tunaelewana? Tumekubaliana ya kwamba tunaweka pesa zaidi hapo. Tunataka fingerlings itoke kutoka 1 million in the short term mpaka 5 million. Na tunataka pia tuhakikishe ya kwamba nyinyi mnazalisha mambo ya samaki kutoka ile kidogo mko nayo. We want to make sure that we have 3 tons of fish from Sagana here, na nyinyi mtakuwa wakulima wa kusukuma hiyo agenda. Watu wa Sagana, tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya maneno ya stima. Mimi najua ya kwamba watu wengi hapa hawajapata stima ya kutosha, si namna hiyo? Na tumekubali kama serikali ya Kenya tunawapatia nusu bilioni, 500 million to connect another 7,000 households. Tuwaunganishie stima watu 7,000 wapya katika kaunti hii ya Kirinyaga. Na hiyo kazi mimi nikimaliza hapa naenda kuianzisha saa hizi. Na tunataka kuhakikisha kwamba every constituency in Kirinyaga County tunasambaza stima. Ile ya last mile ilikuwa kidogo imekwama, lakini sasa tumeikwamua, tumeweka pesa na tunataka tuhakikisha kwamba tunaondoa giza ndio shetani ahame.